Masanja Television, we do gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatimiza miaka mingapi au ni siri yako?
Ni siri yangu.
Kwa nini?
Ni haki yangu kuwa na siri yangu mwenyewe.
Okay, huu mwaka umekuwa mwaka wa mafanikio sana. Jina lako limekuwa sana. Hebu tuambie kidogo changamoto ambazo umekutana nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniumba mwanamke. Pili, ya kuniwezesha kuweza kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Ninajivunia kuwa Mtanzania. Tatu, zaidi sana namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu ambao waliweza kunizaa na kunilea, kunisomesha na baadaye nikaja kukutana na Mungu. Kipekee leo ninamshukuru zaidi Mungu kwa sababu ni siku ambayo ninakumbuka kuzaliwa kwangu, nimeanza mwaka mwingine. Ninamshukuru zaidi Mungu kwa kuniwezesha kuokoka. Changamoto ambazo ninakutana nazo kihuduma, nadhani swali lako linalenga kihuduma. Nimekuwa nikieleza mara nyingi, lakini kibibilia katika kila kitu unachokifanya kinakuwa na upinzani. Changamoto ambayo naweza nikaeleza ninakutana nayo ni hiyo, watu tu kutokuamini neno la Mungu, kuona kwamba hakuna manabii na Mungu hawezi kutumia mwanamke kusimama kwenye madhabahu ya Bwana kuhubiri, watu kutokutambua ya kwamba inatakiwa kuhudumiwa na huduma zote tano. Yaani mchungaji akuhudumie, nabii akuhudumie, mtume akuhudumie, mwinjilisti akuhudumie ili uweze kukamilishwa. Kwa hiyo hiyo hali ya kupingwa, kukataliwa, kuvunjwa moyo si tu kihuduma kwa Nabii Olivia, lakini mimi najua hata wewe ambaye unanitazama unakutana na upinzani mkubwa katika kila ambacho unakifanya. Kwa mimi kipekee ni hiyo tu hali ya kuitwa pepo, kuonekana kwamba Mungu hawezi kuongea na watu wake, hawezi kuwafungua. Mwanamke hawezi kusimama kwenye nafasi yake akatumiwa na Mungu. Hiyo hali ya kupingwa, na kwa sababu Bwana aliniita nikiwa bado binti mdogo, watu wengi wamekuwa na maswali mengi, pia ni haki yao kutokana na watu wengi pia wameshakengeuka. Kwa hiyo hiyo hali tu ya kuvunjwa moyo, kuitwa pepo, kuitwa shetani, kuonekana vitu kazi ambayo tunaifanya ya Mungu ni ya kinyume, hiyo ndio naweza kusema ni changamoto kubwa ambayo inakuwa inanikuta.
Hongera sana.
Asante sana.
Umeongeza mwaka mwingine katika siku zako ambazo zimebaki. Na kupitia changamoto zote ambazo umekutana nazo, watu wategemee nini sasa kwa Nabii Olivia?
Oh, ninapoongezeka mwaka manake Bwana ameniamini na ndio maana ameniongezea muda wa kuishi. Ninachoweza tu kukuahidi Mtanzania, kukuahidi we mtu ambaye una mapenzi mema na Nabii Olivia, ni kwamba nitaendelea kumtumikia Mungu, kufanya kazi yake, kulitumikia taifa la Tanzania na popote duniani ambako Bwana ataniongoza kwenda kuwafungua watu ambao wamefungwa. Maana Biblia inasema amenitia mafuta niweze kuwahubiri maskini habari njema. Ninachoahidi ni kwamba tatizo lolote ambalo unalo, hivi ambavyo Bwana ameniongezea muda wa kuishi, nitatumia huo muda wangu kuhakikisha wewe unayenitazama unafunguliwa. Nitakaa zaidi katika maombi na kuhakikisha neema ya Mungu ambayo Bwana aliweka ndani yangu inawafikia watu wengi. Unachotakiwa tu kufanya ni kuchukua ile hatua ya imani ya kuja tuzungumze, tuombe pamoja. Na ninawaahidi Watanzania kwamba nitaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwao pia.
Amina.
Amen.
Tumeona pia vijana wako wamekulisha keki, wamekufanyia party kidogo. Hebu tuambie tofauti ya birthday hii na ambazo zilishapita nyuma.
Tofauti ya birthday hii, kwanza imenikuta nikiwa nimeokoka, nimeshampa Yesu maisha yangu, na nina tofauti kubwa kabisa ya birthday hii imenikuta nikiwa nina familia, yani nina mume na nina watoto wa kiroho, yani nina familia ya kiroho. Bwana ameniwezesha kuzaa watoto wa kiroho ambao sasa kwa wakati huko nyuma nilikuwa nasherehekea na watu wa dunia, na baadaye nikaja nikaokoka nikawa nasherehekea na watu ambao ni watu tu, lakini hawa kwangu mimi ni ya kipekee sana kwa sababu niliwahubiria Injili, wakaokoka, wakaponywa magonjwa, waliokuwa wana mateso na huzuni wakafunguliwa. Kwa hiyo ni matunda yangu. Kwa hiyo kipekee najivunia sana.
kwamba okay, ile kazi ambayo Bwana aliweka ndani yangu imeweza kuleta impact kwenye jamii na kwa watu ambao wananizunguka na kwa watu ambao wale Bwana alinitumia. Kwa hiyo ndio maana leo yani nimefurahi kupita maelezo kwamba ninasherehekewa na watoto ambao niliwafungua.
Amina. Unawaahidi nini sasa watazamaji wako wote na wapenzi wako wote ambao wanakufuatilia katika mitandao yako ya kijamii na kila kitu?
Ninachokuahidi wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, ukiingia kwenye Prophetess Olivia wa Elisha na kusubscribe, kwanza kabisa usiache kuangalia Masanja Television. Usiache kuangalia Masanja Television. Pili, kama una tatizo lolote usisite kuja kukutana na Nabii Olivia, nitakufungua kwa jina la Yesu. Na tatu, kaa kwa kufuata sheria ya nchi, kuwa mwaminifu kwenye mahali ambapo unafanya kazi, biashara, huduma, ombea nchi. Na zaidi sana uwe mwaminifu kwa maisha yako binafsi. Kikubwa zaidi na kushauri pia umpe Yesu maisha yako. Ndipo unaweza kupokea zile baraka za kimungu ambazo Nabii Olivia anazitangaza na kutembea nazo. Na zaidi sana ninakuahidi uwe ni mtu wa kumtegemea Mungu na si kutegemea wanadamu ama watu, maana upendo wa wanadamu una muda. Lakini utakapojikita kabisa kufanya kazi kwa bidii, kuwa mwaminifu katika maeneo yote, nina uhakika Mungu wa mbinguni anaenda kutendea muujiza. Uhitaji kusikia kelele ya shetani. Yule yeyote ambaye unaona anakuwa kinyume na Nabii Olivia ama kinyume na watumishi wa Mungu, hebu Mungu akusaidie wewe isiwe ni sehemu ya wewe kuingia katika hiyo laana. Unamhitaji Mungu, unahitaji kuendelea. Viko vifungo vingine havionekani kwa macho ya kimwili, na ndio maana Biblia ilisema katika hiyo Mambo ya Nyakati 20:20, umwamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Sasa Bwana ameinua nabii wa kike anaitwa Nabii Olivia. Hiyo neema ninayotembea nayo ni kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Usikate tamaa, usilie, usivunjike moyo. Hayo mapito ulionayo ni ya muda tu, na ninaomba katika jina la Yesu Bwana akutetee, Bwana akuvushe. Wewe ambaye hauna mtoto, pokea katika jina la Yesu. Wewe ambaye una huzuni, wewe ambaye una uchungu, wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye unaishi kwenye nyumba ya kupanga na unanyanyaswa, hebu Mungu akutendee muujiza. Unachotakiwa kukifanya ni kuchukua ile hatua ya imani ya kuachana na mambo ya dhambi, ya kuishi kwa kumtumainia Mungu. Fanya kazi, usiwe na visingizio, na nina uhakika zile baraka ambazo naziachilia, Mungu atakutana na wewe na Mungu akubariki. Ninaweza tu kukushauri wewe ambaye ni kijana, kuna muda katika kila kitu. Unaweza kutumia muda wa ujana na ukakuletea impact kubwa katika maisha yako. Na pia unaweza kutumia muda wa Mungu anaweza akakuamini akaweka kipawa ndani yako ama karama ndani yako, lakini sehemu kubwa ya maisha tulio nayo inakutegemea wewe binafsi. Wewe ambaye kijana unaingiliwa na pepo wa kuingia katika vitu tofauti, ushoga, usagaji, ulevi, wizi, utapeli, kwenda kwa waganga wa kienyeji, uchawi, umalaya, kucheza picha chafu za ngono, kufanya vitu tofauti katika jamii. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninachoweza tu kukushauri ni kwamba katika hii dunia, katika kila jambo kuna wakati na majira yake. Ni wakati wa wewe ambaye ni kijana kugeuka na kumwishia Mungu. Hautaweza kwa akili yako kushinda mapito ya ujana, kushinda tabia mbaya, kushinda mambo ya kipepo na ya kishetani. Ni kwa wewe tu kumwishia Mungu katika dhehebu lako. Ni wakati wa wewe kuhakikisha unafuata sheria ya nchi. Nchi yetu ni nzuri, watu viongozi wetu wana nia nzuri, wanatupenda na tunaishi kwa amani. Ili usiweze kuingia katika matatizo na mapito na kuingia kwenye mikono ya sheria za nchi na kuingia kwenye matatizo, ni wakati wa wewe kugeuka. Ni wakati wa wewe kuamua unataka nini kwenye maisha yako. Ni wakati wa wewe kuachana na anasa na starehe, ni wakati wa kumgeukia Mungu. Kuwa tu mwaminifu. Nimerudia kusema, unapoamua kuwa mwaminifu kwa maisha yako wewe binafsi, utakuwa mwaminifu kwenye familia, kwa jamii inayokuzunguka, na nina uhakika Mungu wa mbinguni atakusaidia. Lakini zaidi sana naweza kusema mtu yoyote anayefanya chochote kibaya, ndani yake iko nguvu ya ambayo inakuwa inamsukuma kufanya hilo tukio. Na sisi kama watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kusimama katika maombi, kuwaombea vijana na kuwaombea pia wale wanaokengeuka, na naamini siku moja tutakuwa na watu tu wazuri kwenye jamii ambao hawawezi kujiingiza katika vitu tofauti, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Masanja Television, we do gospel.